Haya, huyo ameuliza suala, tunaposema mahari ni haki ya nani?
Mwanamke anaolewa.
Mwanamke gani anayeolewa? Useme msichana, kwani ikiwa unamuoa ni mtu mzima hana mahari? Tena mmoja siku moja niuliza suala, mahari ya msichana na mahari ya mtu mzima mingi ni ya nani? Kamwambia ukichukua mwalimu kijana na mwalimu mtu mzima, upi utamlipa sana? Ha?
Kabisa.
Upi utamlipa sana?
Ule mzee,
Huyu mwanzo kwenda kusomesha, huyu amesomesha miaka mingi, upi utakaye kumlipa sana? Mbona hunijibu?
ule mzee ambaye
Abdurrahman, upi utamlipa sana? Mdogo
ule mzee
yule mwenye experience, au sio bwana Mbarak? Experience is better, experience is better teacher. Sasa huyu ameolewa, ijua ndoa, wewe unataka mlipe nyingi, huyu hajui kamwe. Alhasil, yule anayeolewa ndo anastahili kupewa mahari. Je, apewe wakati gani?
alikuwa ni wakati gani?
Kabla ya kuolewa au baada ya kuolewa? Nafikiri tumefahamu maana kabla ya kuolewa na baada ya kuolewa. Ikiwa hukufahamu si yako wewe. Sisi tulooa tunajua maana kabla na baada. Sharia mahari unajua mpaka tujue ni wakati gani mahari yatakuwa sasa imelazimu ule mwanamke apate.
Hapana,
Ni wakati gani? Ni wakati atakapo yule mwanamke kumwambia mume haitalaka. Nini maana haitalaka? Mimi ni wako, nifanye utakavyo. Yaani akisha kujimakinisha. Sasa mwanamke uko huko Ulaya akwambia hapa, basi nitumie kabisa mahari, tumia kwa M-Pesa, ndo mando huku. Sasa mwanamume tumefahamu hapa ni wakati gani? Ni pale mwanamke atakapomwambia mume, mimi ni pale unitakapo wewe, mimi niko tayari, niko chini ya amri yako, pale utakapo mimi tayari.
amri yako.
Sasa mume huyu lakini sije nikampa kisha akanitoroka. Mwanzo lazima mwanzo naye animakinishe, yani mimi mpate changu kisha na mimi nimpe chake. Na mke anena na mimi sikuamini, mwanzo na mimi nitaka changu kisha na mimi nikupe chako. Tutamwambia sasa ndowe, njoo haya, hizi huyu usimpe na mimi usiniregeshe mpaka mimi nikwambie bwana huyu amenikabidhi, na yeye akwambie na mimi nimemkabidhi. Tutachukua watu mmoja kutoka kwangu na mmoja kwa kwake, tuziweke kama rahani. Lakini haya yakiwa namna hii itakuwa ni alama hawana masikizano. Lakini mahari hulazimu wakati mke akishakujitolea
Tayari kwa
uhuru, akishakusema mimi, kumwambia mume khalas, mimi tayari nimekubali. Manake haimaanishi kwamba wamwambie harusi hii ni 2019, harusi ni 2021, sema toa kabisa mahari. Ngojea basi ngatwe Disemba kwenye 2020. Sawa?
Wengine hupeleka kwenye kuposa, kwenye kuposa.
Naam. Kwamba ni lazima tupeleke wakati wa kwenda kuposa? Si lazima. Twaweza kwenda kuposa, twaweza kwenda kuposa kisha tupeleke mahari. Na je, swala ni lazima ile mahari wakabidhiwe wazazi au akabidhiwe mke? Akabidhiwe yule yule ambaye kwamba twaona atampelekea mke. Wajua mambo ya kikawaida kwamba tunajua sisi tukimpa baba, baba atampa nani?
msichana.
Mtoto. Lakini leo hivi sasa simu msichana akakwambia, hey, usimpe babangu, ukimpa mimi simu. Ukimpa babake yeye hamo, lazima umpe mwenyewe. Hivi sasa ni ulimwengu wa simu.
Kabisa.
Msichana si watu si communicate. Si siku hizi watu kama nyinyi kwenu bado shukuruni. Kule watu ndio hupanga, wewe atakaye kuoana hupanga zaidi kushinda nyinyi wazazi. Nyinyi uketi mkapanga yenu, wao hupanga yao makubwa zaidi kushinda yenu. Sasa yeye akakupigia simu, ehe, mahari unaambiwa kitu gani? Mahari bwana, ameniambia ng'ombe 10. Ah, taki ng'ombe 10, taka ng'ombe 20. Kisha usimpe mtu hao ng'ombe, mlete mwenyewe, mkabidhi mwenyewe. Wewe ukaenda ukimkabidhi baba, imekula kwako. Mke ataka ng'ombe wake 20. Sasa si umempa babako bwana, si ndio mila? Hii mila, hii si sharia. Hii ni nini? Mila, si sharia. Kwa hiyo mwenyewe akidai akanena mimi nataka unikabidhi mimi, ni lazima mkabidhi.
Mwenyewe.
Wazazi wametaka ng'ombe, msichana yeye hataki ng'ombe, ataka nini?
Simu.
Nakwambia nataka simu ya touch screen. Ukitoa ng'ombe umekula kwako, mke mpaka umpe simu.
Lazima mpe simu, tena ile simu ya kutajia yeye. Nitaka iPhone, mpe iPhone. Wewe mwenyewe hiyo iPhone ukitajiwa huijui nipe. Basi wazenge waijua. Kwa sababu mahari ni haki yake. Naam, kuna swala jingine? Naam.